Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Mimi naitwa Ali Manzu. Mshukiwa mmoja wa ugaidi amefariki baada ya kujilipua katika kijiji cha Kamloma kaskazini mashariki mwa Nyakach huko Kisumu. Watu wawili ambao ni mume na mkewe walifariki kwenye kisa hicho. Inasemekana mshukiwa huyo ambaye anayetambulika kwa jina la John Odhiambo maarufu kwa jina la Pop alifika kwenye boma moja na kuanza kuwaeleza wenye boma mambo ambayo hawakuwa wanafahamu ama kuyaelewa, na hapo ndipo kilipuzi alichokuwa amejifunga mwilini kililipuka na kusababisha maafa hayo. Afisa mkuu wa polisi wa Nyakach Daniel Chacha alithibitisha tukio hilo.
Baada ya kuuza shamba naenda Katito, yeye naishi Katito. Baada ya kuishi Katito, matendo hii alifanya Katito mpaka alibomoa nyumba, mpaka nyumba alirubika, pikipiki alifunjika, alafu yeye anapotea na hiyo ya pesa hiyo ilikuwa naye. Hadi saa hii yeye alirudi hapa jana, na yeye kurudi hapa jana, mtu akuona yeye, sisi alisikia tu nduru.
Ilikuwa kitu saa 3 hivi nikasikia mlipuko. Sasa sikukuwa najua ni nini. Sasa kitu kaa dakika 10 hivi nikapigiwa simu ati kuna kitu kimetendeka hapa chini na ni kama wengine wamekufa. Ndio nikakuja nikapata kama hao watu wawili wamelala hapo chini, wengine walikuwa wameshapelekwa hospitali.
Hajai kaa hapa, huwa anakuja. Alipotea kitambo sana akiwa mdogo. Inasemekana alikuwa anakaa Mombasa. Alipokuja ya kwanza alikuwa hapa area yetu, tulikuwa tunaongea naye, alisema alikuwa anakaa Lamu. Alitoka Mombasa akaenda Lamu. Alipokuja alikaa hapa kidogo, kuna samba aliuza, akatoka, alikuwa anaishi Katito.
Nisikia tu bu, kutoka hapo hata nyumba yangu ilitetemeka. Kutoka hapo nilisimama kwa nyumba na nikasikia malilio ya mtoto yake msichana, ndio tukakuja.
Bila shaka ni kisa cha kusikitisha hicho katika sehemu hiyo ya Nyakach, kaunti ya Kisumu. Kwingineko, matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi katika shule ya upili ya Garissa yametajwa kuchangia mikasa miwili ya moto ambayo iliweza kushuhudiwa katika shule hiyo. Haya yalibainika kwenye mkutano wa usimamizi wa shule hiyo pamoja na walimu na wazazi, ambapo kichaka kilichoko karibu na uwanja wa shule hiyo kimekuwa kikitumiwa na wanafunzi kujificha na kutumia dawa za kulevya. Kamishna kaunti ya Garissa Boaz Cherutich amewataka wazazi kushirikiana na walimu ili kukomesha uovu huo katika jamii.
Assisted in extinguishing. Unaona wanafunzi hawana
If a Form 1 boy can say that dome burning is Marsabit, and there are several structures between Form 1K and the dome, and there was a teacher who is that, and he cannot tell us. This morning there was boy at the assembly, and there's no teacher who is saying that. Then what you are sitting on a time bomb. So please, what I'm saying is, I am not accusing anybody. I am a teacher by profession, and I know what it means to be a teacher. You must sacrifice. You must work as a team. You must have the problem of a colleague to be yours. Muwe mwili moja bwana. Kidole kimoja kikiuma, the pain will go to all the body. Lakini si kusema tu mimi nilio kando haitaniangukia, hapana.
Immediately after the incident, what we were able to gather from the students and even some of you is that you have the information. And even when we went back to the office to sit with my officers, tulikuwa naona kama in a straightforward case. We are going to get the culprits and they will be arraigned before court. So that iwe funzo kwa wale wengine. The way you see other schools, the action they have taken and so on. But surprisingly, none of you, and even the students, gave tangible information. Well, a number of statements were recorded, but kila mtu anakuja anasema hajui.
Mtazamaji, tukitoka Garissa tuelekee kaunti jirani hiyo ya Kitui ambako miili ya 21 waathiriwa wa mkasa wa mto Enziu imeweza kutambuliwa kufikia alasiri hii, tayari kuanzishwa kwa shughuli za mazishi huko Kitui. Waziri wa afya kaunti ya Kitui Daktari Winnie Kitetu amethibitisha hayo mapema hii leo na kusema itachukua muda wa wiki moja ili kuitambua miili ya watoto wadogo ambao waliokuwepo. Hebu tusikie kauli yake.
People have come now, they're being allowed to view their bodies. It is because yesterday we got the results of the fingerprints of the 21 adults. Total were 24 adults, but we got for 21 adults, and the other three were not able to be identified because of they had stayed a lot in water. But we shall be able to, with the help of the police, be able to identify and release them. So the 21 are being, today they're being taken by their relatives and they'll be transferred to the mortuary of their choice. Now, the ones who are comfortable leaving them at Mwingi, they'll also leave them here because we have preserved them well and everything and their bodies are okay.
Na tukibakia bado maeneo hayo, mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf yuko sehemu ya Mwingi huko Kitui, na sasa basi tunawasiliana naye kwa njia moja kwa moja ili kutuarifu namna zoezi la kuitambua miili ambavyo ilivyoendeshwa mapema hii leo asubuhi. Hamza, nadhani unanipata vyema kabisa. Asante sana kwa kuwasiliana nasi. Labda kufikia hivi sasa kunaendelea nini kuhusiana na ile changamoto ilikuwepo ya kuitambua miili hiyo? Naam, naarifiwa hapo kidogo kuna changamoto za mikrofoni, hatuipati vyema upande huu wa pili wa studio kutoka maeneo ya Enziu. Sijui kama sasa imeweza kupatikana. Hamza, nadhani unanipata vyema saizi. Tutarudi kwa Hamza Yusuf baadaye ili atupe taarifa ya kile kinachoendelea hivi sasa katika maeneo ya Enziu pale, hasa baada ya miili ya watu 21 kuweza kutambuliwa, changamoto ikiwa kwa miili mitatu ambayo imesalia na vile vile watoto ambao walikuwa kwenye ajali ile ya basi ambalo liliingia katika mto Enziu kule Kitui. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na pombe haramu huko Njoro inakisiwa kufikia 8 sasa. Hii ni baada ya watu wengine watatu kufariki chini ya saa 24 zilizopita. Hofu imetanda katika vijiji vya Jawatho, Konza, Piave, Majangwa na Ogilgei huko Njoro, huku ikiaminika kuwa ni idadi ya watu zaidi ambao waliobugia pombe hiyo na huenda wamefariki majumbani mwao pasi na yoyote kufahamu. Haya yanajiri huku wakazi wenye hamaki wakivamia na kuteketeza mabomba yanayoaminika kuwa ndiyo pango la pombe hiyo haramu, wakiharibu mali. Mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya amesema kuwa maafisa wa serikali waliolegeza kamba watachukuliwa hatua.
Kuna mtu alinunua shamba hapa na ni barabara ya siku mingi sana sana sana, na iko hata kwa map, na hiyo barabara ndiyo imepatikana kwa manifesto ya Jubilee. Mimi sijaona barabara ingine, lakini hii niliona hapo.
Kutoka the year 1900 tangu mzungu mwenye hii shamba alikuja hapa, hii shamba na hii barabara haijawahi kufungwa hata siku moja. Ni juzi kijana ya yule mzungu ambaye alikuwa mwenyewe ameuzia hawa watu, na ndio hapa sasa mwenye hii shamba ni Mwafrika kama sisi, ametuvukia barabara.
This road has been serving from Kinungi, Mwega, Nyakairo, all the way to Maraigushu. There are people who are owning farms on the other side. They are not able now to go through. There are schools which are being attended by kids from Nyakairo, the other side of Maraigushu. There is a secondary school. There is a primary school. Other than that, there is a hospital in Maraigushu. And this hospital is still serving people.
Kumradhi mtazamaji, taarifa niliyokusomea sio hiyo ambayo umeiona. Hata hivyo tutakuletea taarifa hiyo baadaye. Hiyo picha imewekwa hapo, imewekwa kimakosa.
Samahani kwa hilo. Hata hivyo, turudi katika maeneo ya Mwingi kule kaunti ya Kitui ambako mwanahabari mwenzangu nadhani hivi sasa naarifiwa kwamba tumempata kwa njia iliyo fasaha zaidi, yani sauti yake inaweza kusikika. Hamza, unatupata?
Naam, Mwanzo unakupata kabisa.
Asante sana. Labda tumewafahamisha watazamaji wetu kwamba tayari miili kadhaa imeweza, 21 imeweza kutambuliwa, ila kuna changamoto kwa miili mingine. Kufikia hivi sasa, yani shughuli yenyewe inaendeleaje? Je, wenyeji washapewa ruhusa ya kuchukua miili tayari kuandaa mazishi?
Naam, unavyoona nyuma yangu hapa kuna watu ambao wamesalia kuchukua miili. Shughuli hii imeweza kuanza majira ya saa 7 hivi tangu waziri wa afya katika kaunti hii ya Kitui Winnie Kitetu kuweza kutangazia wananchi katika sehemu hii kupanga foleni kuweza kuchukua miili 21 iliyotambuliwa ama vidole vilivyotambuliwa kuanzia majira ya saa 7 hivi. Kwa hivyo ni hali ambayo wananchi katika sehemu hii wamejumuika kuja kuangalia wapendwa wao kwa mara ya kwanza, kwa sababu siku tatu zilizopita serikali ilikuwa imekataa kwa sababu ya sheria ambazo zilikuwa zimewekwa. Kwa hivyo kile unachoona ni hawa ni baadhi tu ya wananchi ambao wamejumuika katika sehemu hii, wanafanya mazungumzo jinsi ya kuweza kutoa miili katika sehemu hii na waweze kufanya ile mpango wa mazishi. Wale ambao hawana uwezo kama familia, tumearifiwa kwamba serikali itagharimia kuweza kusaidia jamaa hao ili waweze kuzika wapendwa wao. Kulingana na Winnie Kitetu ambaye ni waziri wa afya katika sehemu hii, kati ya miili 32 ambayo iko katika chumba cha kuhifadhi maiti hapa katika eneo hili la Mwingi, Mwingi Level 4 Hospital, ni 21 imeweza kutambulika, 21 imeweza kutambulika, 6 kati yao ni watoto wachanga. Kumekuwa na ile sintofahamu hapo mbeleni kati ya wale ambao wanasimamia katika hospitali hii na wananchi ambao wamefika katika sehemu hii ambao wamesema kwamba hawajapata watu wao. Na tulipouliza swali hili kwa waziri wa afya Winnie Kitetu, amesema kwamba bado chapa ya vidole ama bado vidole hivyo havijaweza kupatikana. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tutaweza kusubiri kuangalia iwapo watu hao wataweza kupewa mwili kuanzia hapo kesho. Japo siku ya kesho itakuwa ni siku muhimu ambayo ni siku ya Alhamisi. Wote hao ambao walifariki katika mkasa wa mto Enziu watafanyiwa maombi ya pamoja. Kisha kutoka hapo ndio wapendwa wao wataweza kupewa ile mwili kuweza kuzika. Kama nilivyosema, kwa wale ambao hawana uwezo, serikali imesema kwamba itagharimia wale ambao hawana ile uwezo wa kuzika watu wao. Manzu.
Naam, kwa upande mwingine kulikuwa na watoto vile vile ambao tuliarifiwa walikuwa kwenye ile ajali. Je, wameweza kutambuliwa vyema pia wao kama vile watu wazima wameweza kutambuliwa kupitia zile alama za vidole?
Watoto hao 6 watasalia kwa sasa hadi uchunguzi uweze kukamilika. Watafanyiwa ile DNA test kwa sababu ile alama ya vidole bado hazijaweza kufanyika shughuli hiyo, na serikali imesema kwamba wanaweza kuchukua siku 3 au siku 6 au wiki moja ijayo ili kuweza kuangaliwa hali yao kwa kando kidogo. Wazazi wa watoto hao tayari wamejulikana, tayari wako hapa katika sehemu hii, na wamesema kwamba wataweza kufanyiwa ile DNA test pamoja na watoto wao ili serikali iwe na uhakika watoto ambao wanatolewa. Jana kumekuwa na watu ambao wamefika katika sehemu hii, na hao watu wamesema kwamba watoto wao wamepotea na wangependa iwapo wangependa kujua iwapo ni kati ya wale watoto ambao wako katika sehemu hii. Kwa hivyo ni ile harakati ya kubambua bambua kuangalia kwamba kila mili itaweza kwenda na familia ambayo inamiliki katika sehemu hii. Manzu.
Asante sana Hamza Yusuf kwa taarifa hiyo ambayo umeweza kutuarifu hivi sasa, ikiwa ni wakati wa alasiri. Bila shaka Wakenya watasubiri kusikia zaidi mwendo wa saa 1 kuhusiana na lolote iwapo litakalotokea katika sehemu hiyo ambayo ulioko hivi sasa. Mtazamaji, labda tuendelee na taarifa zaidi, nikusomea taarifa halisi ambayo tulitoka kuonyesha zile picha pale awali, ni kwamba zaidi ya vituo vitano vya kibiashara na mitaa kadhaa imefungwa ama imefungiwa njia kuu ya kuelekea katika sehemu hizo mjini Naivasha kule, baada ya mfanyabiashara mmoja maarufu kuziba njia pekee ambayo inayotumiwa kuwafikisha mitaani humo. Na miongoni mwa vilivyoathiriwa ni shule kadhaa na vituo vya afya katika vijiji vya Nyakairu ambavyo kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita wenyeji walitegemea barabara hiyo. Mfanyabiashara huyo mwenye ambaye ni maarufu sana amewaonya wenyeji dhidi ya kutumia njia hiyo ambayo pia inawaunganisha vituo vya biashara vya Kinungi na Maraigushu. Kufuatia hatua hiyo, wakazi hao walifanya maandamano ya amani na kuonya kufungwa kwa barabara hiyo.
Funga hiyo barabara, amefungia raia, na ni barabara ya siku mingi sana sana sana, na iko hata kwa map. Na hiyo barabara ndio imepatikana kwa manifesto ya Jubilee. Mimi sijaona barabara ingine, lakini hii niliona hapo.
Kutoka the year 1900 tangu mzungu mwenye hii shamba alikuja hapa, hii shamba na hii barabara haijawahi kufungwa hata siku moja. Ni juzi kijana ya yule mzungu ambaye alikuwa mwenyewe ameuzia hawa watu, na ndio hapa sasa mwenye hii shamba ni Mwafrika kama sisi, ametuvukia barabara.
This road has been serving from Kinongi, Mwega, Nyakairo, all the way to Maraigushu. There are people who are owning farms on the other side. They are not able now to go through. There are schools which are being attended by kids from Nyakairo, the other side of Maraigushu. There is a secondary school. There is a primary school. Other than that, there is a hospital in Maraigushu. And this hospital is still serving people from this side. What basically this means, we are trying to be forced to erase a history that has been there for over 100 years.
Hata sisi wenyewe tunaenda soko Kinungi na tunatoa mazao yetu pande ya Maraigushu kupitia hii njia, miguu, baisikeli, pikipiki na punda zetu zinaenda kupeleka mizigo yetu huko Kinungi kwa soko. Sasa tunashindwa, njia ikifungwa tuelekee wapi?
Kwenye siasa, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga leo aliwapokea baadhi ya viongozi ambao waliogura vyama vingine vya kisiasa kujiunga naye kwenye Azimio la Umoja. Miongoni mwao ni akiwa naibu mwenyekiti wa chama cha TSP chake cha Mwangi Kiunjuri Wangui Ng'ang'a, ambaye anawania wadhifa wa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi.
Sasa nataka nibadilishe.
Makofi mazuri jamani. Shekongemi. Ngojea DJ kwanza.
And I will feel. Hii Nairobi nataka tushike Jubilee na ODM. Sawa? Ma MCA yote, wabunge wote, kiongozi wa mama, maseneta, gavana, yote ni Azimio. Walisema oh, Raila hawezi kupanda mlima, hatawezi kupanda mlima. Nasema mimi nitaleta trakta, tinga tinga ya kupanda mlima. Mko tayari tupande pamoja?
Wanachama wa muungano wa wafanyikazi bandarini wametia mkataba ama wametia saini mkataba wa kupokea nyongeza ya asilimia 12 ya mishahara yao baada ya tume ya kuratibu mishahara ya watumishi wa umma nchini SRC kuingilia kati. Wakiongozwa na Justin Mranja, wafanyikazi hao wamekubali nyongeza hiyo kutokana na kucheleweshwa kwake kwanza kufuatia vuta nikuvute baina yao na mamlaka ya bandari nchini KPA na tume ya SRC.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Kulingana na kilio cha wafanyikazi ambapo wamengoja mshahara kwa miaka 3 sasa, wamefikia mahali wameona kwamba wamefika mwisho. Kwa hivyo wameona washikamane ili sasa wa exercise the authority ya membership, ambapo sasa ile nguvu imewekwa ndani ya mwanachama. Kwa hivyo kufikia hapo wamechukua sahihi, wakaandikisha sahihi zao ya kwamba wanaenda kudai ile haki ambayo SRC imeunda ni kwa ajili ama imepeana mwelekeo kwa ajili ya malipo yao. Hiyo ina maana ya kwamba wameandika hapa barua ya kutaka ili joto lililoko baina ya chama na mwajiri ya kwamba likakome, ya kwamba wakapate kile kilichoandaliwa ni kwa ajili yao, tena wapate haraka inavyowezekana. Kwa sababu hiyo wameandika hiyo petition, wamemwandikia mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa ya kwamba imfikie Na tayari waende wakasaini hiyo agreement, watu walipwe haraka inavyowezekana.
KPA kabila yetu ni tumbo, sio rangi, sio dini wala nini. Na mimi naamini tukishikana pamoja kila kitu kitakuwa sawa. Yetu ni kuleta industrial harmony. Mwajiri hajakataa kutulipa, ni process imechukua muda mrefu, whereby nyinyi mmeamua kupitisha hii kitu kwa njia nzuri, kuweka signature. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu kwamba nitatekeleza yale ambayo yote yametoka kwa shop floor.
Na viongozi wa kanisa wametaka wanasiasa kupiga siasa za kuheshimiana bila kuzua chuki na vurugu zozote. Wakiongozwa na askofu wa kanisa la Jesus is Alive Ministries, Margaret Wanjiru, wahubiri hao wamevitaka vyama vya kisiasa kuendesha chaguzi za mchujo kwa njia huru na haki ili kuimarisha demokrasia na haki kwa kila mgombea.
Kuna sehemu ambayo iko pande ile kwa
Tuheshimiane, haijalishi mtu ni wa chama gani, tuheshimiane. We uza sera zako, mi niuze zangu, watu waheshimiane, wananchi waamue kwa kupiga kura vile ambavyo kulivyo. Jambo la pili, vyama vyetu kama UDA, vyama zingine zote, tukifika nominations zifanywe kwa haki, nominations zifanywe kwa haki. Lakini jambo la mwisho, IEBC pia ifanye uchaguzi wa haki.
Na ulimwengu unapoadhimisha siku 16 za hamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia, serikali imehimizwa kuwekeza zaidi katika kuboresha na kurahisisha huduma zinazotolewa na wakunga hapa nchini. Muungano wa wakunga nchini umeelezea kuwa ripoti ya mwaka 2020 kuhusu huduma za wakunga inaonyesha kwamba kuna uhaba wa wakunga 900,000 barani Afrika na mataifa ya Asia, hali inayoathiri pakubwa huduma wanazotoa kwa wanawake wajawazito kabla ya kujifungua, wakati wa kujifungua na vilevile baada ya kujifungua.
This year's theme for the year is invest in the midwives for birth equity. That is what we really want to happen in our country, so that we get a situation whereby every stakeholder, every person is investing in the midwives, so that we can have a birth equity to all the mothers that are delivering in our facilities. We expect all clients to have a skilled delivery. So for a skilled delivery to happen, it means you need to invest in the midwives, who are few in the numbers, and for us to be able to improve.
Serikali haijatambua wakunga wataalamu kama wafanyikazi wenye wako na haki zao, wanaweza pasa kulipa vizuri, wanaweza kupatiwa hata hiyo privilege ya kuendelea na masomo yao, hata kupata hizo scholarships za kwenda kufanya studies. So bado wanaonekana wakunga wataalamu wanaonekana ni kama bado wako pale chini, wako chini ya wengine, na ndio wanasema wanataka kutambuliwa, wanataka wakuwe supported, wanataka hizo numbers zikuwe increase because wako wachache. Na sana sana tukiona story ya wakunga ama wamama wamepata shida pale kwa hospitali, ni mkunga mtaalamu analaumiwa. Lakini kwa kweli kama uko peke yako na wewe ndi mkunga na uko na wamama wanne kama wakumi wanazaa saa moja na hakuna mtu mwingine wa kukusaidia, utafanya nini?
Na mzozo wa uongozi katika chama cha Ford Kenya bado upo, na safari hii Chris Wamalwa ambaye ni katibu mkuu wa chama hicho ameushtumu mrengo wa mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu na mwenzake wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi akiwataka kukoma kuzungumzia masuala ya chama hicho kwa vile tayari wameshakihama chama hicho. Akizungumza mjini Kitale kule baada ya kukutana na baadhi ya viongozi wa chama cha Ford Kenya, mbunge huyo amesema viongozi wapya wa chama hicho wametangazwa, hivyo basi wanastahili kuheshimiwa.
Mambo ya kuweka Ford Kenya kwa mdomo akome. If they have any issue, let them go to court. We have now been gazetted. We are the de jure and the de facto leaders of Ford Kenya. Mambo ya kuweka Wetangula kwa mdomo akome. Nataka kumuonya, kama hatakoma tutakomana na yeye.
Let him not waste time. Let him concentrate on his seat. Yeah, which place does he come from? Tongaren. I don't even think he's going to get that seat. Yeye sasa aende kuwa daktari Atibu watoto. Sawa sawa. We have no time. This party is very serious. Second oldest party. Na akitaka kufanya nyongonyongo tutampata yeye, na nataka niseme hivi, ameze wembe.
Unaendelea kutazama taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi mtazamaji, lakini tarejea baadaye tukiwa na taarifa zaidi kwenye awamu ya pili. Endelea kuwa nasi.